Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali kuelekea michezo ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wakiingia uwanjani tarehe 12, yani kesho kutwa siku ya Jumapili kucheza dhidi ya US Monastir ya Tunisia, na huku Simba wakiwa wa kwanza kucheza mchezo wao wa kwanza kutoka timu zile ambazo zimefanikiwa kushiriki michuano hii, timu za Tanzania. Simba katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika anacheza na timu ya Horoya ya Guinea, na Simba anaingia uwanjani siku ya kesho, Yanga kesho kutwa. Waamuzi wa Yanga na Simba kimataifa, je, unawafahamu? Hawa ndio waamuzi wa timu zetu na historia zao ni balaa tupu. Karibu sana uweze kufahamu mengi zaidi kuhusu waamuzi hawa kuelekea michezo hii ya Simba kesho, lakini pia kesho kutwa timu ya Wanajangwani. Nyota wa Simba na Yanga wanapaswa kucheza kwa umakini na tahadhari ya hali ya juu katika mechi za klabu Afrika mwishoni mwa wiki hii, tukizungumzia kesho na kesho kutwa, kutokana na rekodi isiyovutia ya marefa waliopangwa kuchezesha michezo hii. Mchezo wa US Monastir na Yanga utachezeshwa na refa kutoka Benin, Dijindo Ruisi mwenye umri wa miaka 37 ambaye ana historia ya kumwaga kadi kwa wachezaji ambao wanafanya makosa uwanjani. Takwimu za mechi 14 za kimataifa ambazo refa huyo alisimama akiwa mwamuzi wa kati ziliwalazimisha Yanga kuonyesha nidhamu ya hali ya juu katika mchezo huo wa Jumapili. Jamaa ana rekodi kubwa sana ya kutoa kadi za njano nyingi zaidi katika michezo ambayo ameweza kuchezesha siku za hivi karibuni. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu kuhakikisha ya kwamba wanakwepa na wanamkwepa refa huyu. Refa huyu amekuwa na tabia ya kuonyesha kadi hasa za njano na kuthibitisha hilo kwenye mechi 14 alizochezesha. Ametoa kadi 52 ambazo 51 ni za njano na moja ni nyekundu, ikiwa ni wastani wa kadi 3.7 kwa mchezo. Lakini kana kwamba haitoshi, ameonekana kuwa na nuksi na klabu ambazo hucheza ugenini kwenye mashindano ya klabu, ambapo mara kwa mara zimekuwa hazipati ushindi anapokuwa na jukumu la kupuliza kipenga. Yaani yeye akiwa anachezesha mchezo zile timu ambazo ni wageni kama Yanga alivyokuwa mgeni kwa US Monastir, mara nyingi amekuwa na nuksi sana, timu kupata ushindi zinakuwaga ni ngumu sana. Kuthibitisha hilo, kuanzia Disemba 8 mwaka 2019 alipoanza kuchezesha mashindano hayo, ni timu moja tu ilipata ushindi ugenini pindi ilipochezeshwa na refa huyo ambayo ni Jaraaf ya Senegali, ambayo ilishinda bao 1-0 dhidi ya Salitas ya Burkina Faso, na hii ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Kwa hiyo amekuwa na nuksi kubwa sana ambapo anakuwa anachezesha timu ambayo inakuwa ugenini kupata ushindi inakuwa ni ngumu sana sana. Tangu alipoanza kuchezesha michuano hii ni timu moja tu ilipata ushindi wa bao 1-0, timu kutoka Senegali ambayo inaitwa Jaraaf, na iliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya timu ya Salitas ya Burkina Faso, na hii ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Je, Yanga watakwenda kufanya mapinduzi ya kuondoa nuksi ya refa huyu? Kiujumla refa huyo amechezesha mechi 7 za mashindano ya klabu za Afrika, ambapo kati ya hizo timu mwenyeji zilizopata ushindi mara 5 na sare moja na timu ngeni ilishinda gemu moja. Refa huyo atasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Eric Eyimavo, msaidizi namba 2 Kaudobo na refa wa akiba ambaye anaitwa Dej Namchi. Wote wanatoka Benin pia. Wakati hali ikiwa hivyo kwa Yanga, Simba imekutanishwa na refa Mwaga Kadi na ambaye pia hana historia nzuri kwa timu zinazokuwa ugenini. Anaitwa Amini Mohamed Omari kutoka Misri. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa refa huyo katika mechi 10 alizochezesha na za mashindano ya klabu za Afrika ametoa jumla ya kadi 34 zikiwa ni wastani wa kadi 3.4 kwa mechi ambazo Kati ya hizo 33 zilikuwa ni kadi za njano na moja ni kadi nyekundu. Katika mechi hizo 10 alizochezesha hapo nyuma za mashindano ya klabu bingwa Afrika, ni mara moja tu timu iliyokuwa ugenini ilipata ushindi, ambapo ya kwanza ilikuwa ni Juni 20, 2021 pindi JS Kabylie ya Algeria ilipopata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Coton Sport ya Cameroon. Mara sita timu zilizokuwa nyumbani zilipata ushindi na mara tatu matokeo ya mwisho yalikuwa ni sare. Lakini kwa timu ya ugenini kupata ushindi kwake pia imekuwa ni historia. Kwa hiyo timu zetu zinapaswa kucheza vizuri na kutoa nuksi za hawa marefali na kuhakikisha kuwa tunapata ushindi. Si Simba si Yanga, ambacho Watanzania wanahitaji ni timu zetu ziweze kufanya vyema katika michuano hii na kurejea na ushindi nyumbani. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini ni kusihi kwa taarifa mbalimbali, hakikisha tu kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu.